Hongera kwa matokeo chuma tatu genini dhidi ya Mtibwa Sugar. Hii inawapa nguvu zaidi kuweza kupambana na kufikia malengo msimu huu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameendelea kutubariki na kutujalia kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Kama ambavyo tulitanabaisha malengo yetu ni kwamba tunataka kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, na kweli tangu tumerejea kutoka kwenye break ya FIFA tumeshinda kila mchezo ambao uko mbele yetu kwenye mashindano yote. Ni dhahiri shahiri kwamba malengo yetu ya kukusanya pointi 15 yanakwenda vizuri. Mpaka sasa tumeshakusanya alama 9, tumebakisha alama 6 pekee dhidi ya Singida, dhidi ya KMC, na baada hapo tuwe tumemaliza ligi. Mechi ya leo dhidi ya Mtibwa, licha ya kupata ushindi mnono wa magoli 3, lakini haikuwa mechi nyepesi, yenyewe ni mashuhuda. Kuna wakati Mtibwa Sugar walitupelekea moto kweli kweli. Kuna wakati Mtibwa Sugar kama dakika 25 fulani hivi kuelekea kipindi cha kwanza cha mwishoni, walikuwa wanapatia kila kitu. Mtibwa Sugar walikuwa wanafanya mashambulizi, walikuwa wanakaba, walikuwa wanatushambulia. Ni bahati mbaya tu wamekosa goli, lakini walikuwa na dakika bora nyingi kweli kweli kiwanjani. Kipindi cha pili tukafanya mabadiliko ya wachezaji walioingia, tukafanikiwa kuwakamata, tukawagonga chuma mbili, moja dakika za mwishoni kabisa. Hatimaye tumeondoka na ushindi wa magoli 3. Sisi kwetu Simba Sports Club tunajisikia raha kweli kweli.
Baada hapo mmeenda kucheza na Singida Black Stars. Ni siku ndogo sana zimebaki kuelekea mchezo huo. Maandalizi hasa ya mchezo huo mnayoweka makubwa sana, ikiwa sasa hivi mna uchu msemaji na ubingwa.
Ya, tunakwenda kucheza mechi ngumu sana dhidi ya Singida. Kila mmoja anajua Singida ni timu ya aina gani. Kwa hiyo unapokwenda kucheza na Singida unajua unakwenda kucheza na mpinzani wa aina gani. Tunafahamu ubora aliyokuwa nao Singida, lakini tunafahamu attitude na mindset aliyokuwa nayo Singida. Kwa hiyo kucheza mechi dhidi ya Singida ni timu ngumu kweli kweli, hasa kwenye nyakati kama hizi. Sisi tunakwenda kujiandaa na mchezo huo kwa nguvu zetu kubwa, kwa nguvu zetu zote, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuvuna alama 3 katika mchezo huo mgumu. Kikosi kinaondoka leo baada ya mchezo huu kurejea Dar es Salaam, na moja kwa moja tunaingia kambini leo Jumatano, Alhamis tunaanza mazoezi katika uwanja wa Mo Simba Arena sanjari na Ijumaa yake. Jumamosi tarehe 27 tunaamkia katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa ajili ya mchezo wetu huu dhidi ya Singida.
Yusuf Kagoma amekuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo na amesema kwamba haikuwa rahisi kwa sababu Simba kuna wachezaji wengi wa kimataifa, lakini pia wachezaji ambao wamemzidi, lakini amekuwa man of the match. Kuna neno moja ambalo kwake
Ya, amestahili na mimi nimpongeze kwanza Kagoma mwenyewe kwa kutwaa tuzo hiyo. Nafikiri ni tuzo yake ya kwanza tangu msimu huu umeanza. Lakini kwa kipekee kabisa niipongeze kamati ya tuzo. Safari hii wameongeza ubora kwenye utendaji kazi wao na wamehama kule kwenye kutoa tuzo kwa kuangalia tu goli ama kuangalia assist. Mara nyingi sana mchezaji bora amekuwa akipatikana kutoka kwenye mstari wa mbele, aidha amefunga, hata kama ni beki atapewa beki ambaye siku hiyo amefunga. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inavunja moyo wachezaji wengine wanaocheza vizuri katika mechi husika, lakini hawatoi assist wala hawafungi bao, sababu kila mechi ikiisha mchezaji bora anakuwa ni yule ambaye amefunga goli ama ametoa assist. Lakini kwa siku za hivi karibuni nimeona mabadiliko makubwa sana kwenye tuzo hizi. Watu wengine ambao wamefanya kazi nzuri isiyokuwa ya kufunga wala kutoa assist wakipata tuzo hiyo. Kwa hiyo kwa Kagoma hii leo amestahili pakubwa sana tuzo ambayo amepata. Ukiachilia mbali Kagoma, hata Ismail Toure amecheza vizuri hii leo, angeweza vile vile kupata tuzo hiyo. Yote kwa yote, kamati imetenda haki kwa 100% na Kagoma amestahili tuzo hii.
Ahmed, inaongeza ugumu kiasi gani kwenye mbio za ubingwa msimu huu? Ukiangalia mpinzani wenu Young Africans naye ameshinda mchezo wake huu na michezo imebaki miwili, ugumu Ameshinda
Ameshinda?
Chuma tatu.
Kamfunga?
Azam.
Inaongeza ugumu kiasi gani kuelekea ubingwa?
Azam kala tatu.
Umeisikia hiyo?
Azam FC.
Mechi zote umecheza saa 10.
Na Baka kafunga Baka.
Azam kala chuma tatu.
Chuma tatu.
Ndio, na mnaenda kukutana naye huko.
Inaongeza ugumu kiasi gani kuelekea mbio za ubingwa?
Wewe ngoja kwanza. Wewe kushangazi Azam anakula chuma tatu. Na alizidiwa au?
Amecheza mpira mzuri lakini baadaye amezidiwa.
Chuma tatu zimeingia. Amegongelewa chuma tatu.
Chuma tatu.
Wa.
Na semaji
Watu wako serious hawa.
Kama nyinyi mlivyopigilia tatu.
Zaka alisema kwamba kama itatokea Baka atashinda basi nao watashangilia.
Ni mimi nishtua. Azam kala chuma tatu.
Sasa
Sijafuatilia sasa, nilikuwa hapa na shughuli yangu
Mbona mdoto ulikuwa busy na simu?
na chat na wapenzi wangu. Ehe, swali lilikuwa nasemaje?
Ahmed, ilikuwa na tunalenga kwenye mbio za ubingwa. Young Africans mchezo wake amefunga, alafu ukiangalia ndo wapinzani wenu wakubwa kwenye hiyo nafasi ya ubingwa. Kwa sasa focus ni yenu kwa.
Kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC lazima tukiri kwamba kuna ugumu. Kuna ugumu kwa sababu haihitaji ubora wa Simba pekee kuchukua ubingwa. Inahitaji na udhaifu ama makosa ya watu wengine kuweza kuchukua ubingwa. Ili Simba tuweze kuchukua ubingwa tunahitaji timu nne ziwe involved, zihusike kwenye Simba kupata ubingwa. Ya kwanza ni Simba yenyewe. Ya pili ni mpinzani ambaye anacheza na Simba, sisi tumfunge. Watatu ni Yanga. Wanne ni timu ambayo inacheza na Yanga imfunge Yanga. Sasa kwenye mpira wa miguu hizi ni hesabu ngumu mno kuweza kucontrol timu zote nne hizo ziweze kufanya kitu ambacho kinakusaidia wewe kwenda kupata ubingwa. Kwa hiyo kwenye ubingwa wa ligi kuu ya NBC, as long as tuko nyuma kwa pointi 2 na tukiwa tumebakisha mechi 2, ni ngumu kweli kweli kusema kwamba ama kujinasibu ya kwamba tuna uwezo wa kwenda kuchukua ubingwa. Kama mtu ambaye unadhani pengine angeweza kutoa walau ka ushindani amemaliziwa pakti leo, sio rahisi kutegemea mtu mwingine anaweza akaenda kuchallenge. Kwa sisi kikubwa tunachokiangalia ni kupambana, tumalize ligi tukiwa tumeshinda michezo yetu yote bila kuangalia sehemu nyingine kitu gani kitatokea. Na ndio maana nguvu kubwa tunaielekeza zaidi kwenye kombe la CRDB, kwa sababu kule ili sisi tuwe mabingwa tunahitaji involvement ya timu mbili tu, Simba na mpinzani ambaye anacheza na Simba. Lakini huku kwenye NBC lazima tukiri ya kwamba kuna ugumu. Nini tumejiwekea ni kwamba sisi tushinde mechi zetu pekee. Tukimaliza hapo tutaangalia msimu huu tumekwama wapi, tumepatia wapi, tujipange kwa ajili ya msimu unaokuja. Na hili ningependa kuwaambia na Simba, wala tusijitie pressure sana. Kama kuna makosa tumeshafanya huko dhidi ya Mtibwa raundi ya kwanza, dhidi ya Pamba raundi ya kwanza, kama kuna makosa tuliyafanya huko ni ngumu mno kuja kuyafukia hivi sasa. Cha umuhimu na cha msingi ni kwamba tayari timu yetu imeonyesha dira kubwa, imeonyesha mabadiliko makubwa, imeonyesha uwezo wa hali ya juu. Nini tunapaswa kufanya ni kuendelea kuiunga mkono, tumalize ligi tukiwa kwenye ubora huu, tukafanye maboresho kidogo, turejee msimu unaokuja tuje tu challenge ubingwa wenyewe sasa.